Jumamosi hii ambao tunaenda kukutana nayo tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2021, kuna mada moja matata sana ambayo inawahusu wanadiaspora na vile vile inawahusu watu walioko Tanzania. Mjadala huu au mada hii ambayo nakuja kuizungumzia imeandaliwa na Umoja wa Tanzania walioko Marekani, yani DICOTA. Mada yenyewe inasema kwamba wanadiaspora, ninaposema wanadiaspora kumbuka ni watu wa Tanzania wanaoishi ughaibuni. Ninapozungumza ughaibuni, nje ya Tanzania, iwe ni Kenya, iwe ni Uganda, iwe ni Uingereza, iwe ni Ujerumani, iwe ni China, iwe ni Ubelgiji, popote pale duniani isipokuwa ndani ya Tanzania, kwamba wanadiaspora, je, wanatija au faida kubwa au faida zaidi wanapokuwepo ughaibuni au wanapokuwepo ndani ya nchi ya Tanzania? Je, hawa wanadiaspora ambao tunasema ni watu ambao ni Watanzania wanaoishi nje ya Tanzania, wanatija zaidi katika nchi ya Tanzania wakiwa huko kwa ughaibuni au wakiwa ndani ya Tanzania? Hapa kuna makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza, au baadhi ya watu wanaamini kwamba sisi kama wanadiaspora tutakuwa na faida na tija kubwa zaidi katika nchi yetu ya Tanzania tukiwa ndani ya Tanzania. Na kuna kundi lingine nasema kwamba sisi kama Watanzania tunapenda kuendelea kuishi ughaibuni, tutakuwa tuna tija kubwa sana na Tanzania tutakapokuwepo nje ya Tanzania. Kwa kuna mitazamo miwili hii hapa. Lakini vile vile wewe kama Mtanzania unakaribishwa na wewe kusikiliza na wewe kuweza kutoa maoni yako, wewe unaonaje katika hili swala? Kwa hiyo mjadala huu ambao tunakuwa katika mfumo tunaita ni webinar, utafanyika kupitia mtandao wa Zoom ambao utaleta watu wengi kuja kusikiliza na kuja kushiriki katika mjadala huu. Haijalishi kama wewe ni mtu wa diaspora unaishi ughaibuni au unaishi ndani ya Tanzania. Haijalishi kwamba wewe umesha kutoka nje ya Tanzania kwenda kuishi nchi nyingine au hujawahi. Ni mambo ambayo yanahusu mustakabali wa nchi yetu ya Tanzania na kuangalia faida ya hili swala la wanadiaspora. Wewe unalionaje? Sasa kuna watu wa mada kadhaa watakuwa wanatoa mada. Mtu wa kwanza ni Bwana Aloyce Assenga ambaye yeye yuko Massachusetts. Namba moja huyu hapo. Mtu wa pili ni Beatrice Machangu ambayo huyu hapa ni anapatikana katika Marangu School of Tourism and Vocational Training. Alafu nipo mtaalamu mwenyewe hapa Ernest Boniface Makulilo EBM wa EBM Scholars, nikitokea hapa hapa nilipo katika Great State of Missouri. Alafu kuna mratibu wa mada hii ni Bwana Hassan Saudin akitokea pale Atlanta, Georgia, ndio atakaongoza, atakuwa na ratibu mjadala huu. Lakini watu wote mtapewa nafasi ya kuuliza maswali, mtapewa nafasi ya kutoa michango yenu katika hili hapa, kuangalia jinsi gani tunaweza tukaliboresha. Sasa unaweza kushiriki vipi? Linki ya kuweza kupata tangazo hili au kuingia kwenye mjadala huu ni linki ya Zoom ambayo iko katika video hii hapa, kwenye description ya video hii hapa. Lakini vile vile kwenye tangazo hili hapa kuna linki ambayo unaweza kutumia email yako kujisajili mapema ili kuweza kushiriki. Itakuwa ni saa ngapi? Sasa katika dunia hii tuna masaa tofauti tofauti kutokana na mambo ya jiografia. Tumesoma mambo ya longitude na latitude, jinsi gani masaa ya nchi moja inaweza kuwa tofauti na masaa mengine. Sasa tuanzie kwanza kwa watu walioko Tanzania, tuanzie na hao. Wataweza kuona saa ngapi? Mtu akiwa Tanzania yeye ataweza kuona kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 2 usiku. Unaingia bure kwenye mtandao wa Zoom, link ambayo kwenye maelezo haya unaweza kwenda kusikiliza. Lakini kama hauko Tanzania, uko Marekani, utaangalia au utashiriki saa ngapi? Marekani tuna masaa tofauti tofauti. Watu wa Pacific kule West Coast, Oregon, Washington, Seattle, California, Arizona wana masaa yao. Kuna Mountaineers, kuna Central Time ambapo ninapoishi mimi, kuna East Coast Eastern Time, kwa kuna masaa mengi. Tuanzie na watu wa wapi kwanza? Sijui nianzie na wapi. Haya. Tukianza kwamba kwa watu waanzie watu wa mashariki, Eastern Time, watu wa New York, Virginia, DC, Maryland, Florida, watu wa huko kote wenyewe wataweza kushiriki mjadala huu kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Mimi hapa niliyoko katika Central Time, kwa sababu watu wa Eastern Time wako saa 1 mbele yangu. Mimi kwangu wenyewe wataanza saa 5 mpaka saa 7, mimi nitaanza saa 4 mpaka saa 6. Watu wa Central Time tulioko hapa Midwest, Missouri, Kansas, hizi sijui Detroit, nadhani Michigan iko hapa hapa, nani Chicago, Illinois. Watu hapa Central tunatumia kuanzia saa 4 mpaka saa 6. Alafu watu wa Pacific wenyewe watakuwa ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4. Pacific, California huko, Seattle, Washington, Oregon na mastate mengineyo ya huko. Sasa lakini watu wa Ulaya wenyewe inakuwaje? Mtu anapatikana katika masaa ya Uingereza, UK time, itaanzia saa 10 mpaka saa 12 jioni. Mtu anatupata masaa ya Sweden au Scandinavian kwa ujumla itaanzia saa 11 jioni mpaka saa 1 jioni. Na haya masaa vile vile nimeandika kwenye maelezo kwenye description ya video hii hapa, uweze kuelewa, uweze kushiriki. Kumbuka kushiriki ni muhimu sana, ni bure. Kumbuka tunakwenda tunakula pilau ya Idi, unakunywa soda yako, unashushia bia kama unakunywa bia, unapumzika, unakuja kushiriki mambo ya msingi, kuangalia mustakabali wa taifa unaendaje na mambo yanakuwa hivyo. Kama unarudia kwa mara ya mwisho, mada inasema kwamba diaspora wanatija zaidi wakiwa ughaibuni wanapoishi au wakiwa katika nchi ya Tanzania. Je, tija yao au faida yao kwa nchi ya Tanzania ni ipi wakiwa wapi? Eneo gani wanaweza kuwepo? Ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania? Warudi au wabaki huko kwa walipo? Kwa hiyo ndio mada kubwa ya msingi ambayo tunakujadili hapo. Karibuni sana. Naamini kwamba itakuwa ni discussion moja nzuri sana na inaweza kusaidia katika baadhi ya hasa Wizara ya Mambo ya Nje kama watakuwa wanakuja kushiriki na wenyewe au kuja kusikiliza maoni ya watu wengineo au watu baadhi ya wabunge wa serikalini na watu wengineo, lakini na wadau mbalimbali wanaweza kuja kujifunza au kusikiliza hii mada inaendaje. Karibuni sana, ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo EBM nikitokea Missouri Marekani, nikiwa mmoja wa watu ambao wanashiriki mada hiyo siku ya tarehe 15 mwezi wa 5, yaani Mei mwaka 2021 katika maandalizi yaliyoandaliwa na DICOTA, Umoja wa Tanzania hapa Marekani.